Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Tanasha Donna Oketch na yeye kaingia jikoni.
Hey, kama Zari.
Watu ambao walikuwa wanasema oh, Tanasha hajui kupika, si ndo maepo. Kwa sasa kumbe waepo na chips nani? Hamisa
Inaonekana Diamond ana videmu vingine. Hatutaki hilo videmu vyako vya kutuletea chipsi na maepo.
na maepo. Kumbe kuwa
Huenda Mondi atakuwa na mchepuko kingine ambako kalikuwa kapiki, kalikuwa kavichipsi vinini nini, kwa sababu kama ni hivyo, kwa nini Tanasha ameonyesha utofauti?
kanaleta vichipsi na maepo. Ndio?
Ujio wake umeonyesha utofauti.
Ndio?
Mpaka mama mwenye nyumba, nani? Ni mama mwenye nyumba, bibi mwenye nyumba.
Bibi mwenye nyumba.
Ambao ni Mama Dangote boss mwenyewe kakubali. Kakubali show.
Amemsifia bwana.
Ni hatari sana.
Unajua bwana, katika haya mambo kumbe tunapokuwa tunaongea tuwe na mipaka.
Ya kabisa.
Watu wengi walikuwa wanacheka Tanasha hawezi kurudi hata nini.
Sasa karudi sasa.
Sasa karudi. Kwanza wale timu Zari limewashuka. Wa Kenya limewashuka.
Wale walikuwa wanasema Wakenya tukisha move on tume move. Wako wapi wako sasa hivi?
Wapi hata hivi mtoto yuko kwa Diamond haelewi tena kuhusu msomo wa Kenya tena.
Yaani sasa hivi hata wanaweza
Wajaluo aga ni watu ambao tukisha move on tume move.
Tunajijua sisi. Yaani sisi wale ndugu zetu asili wako si mto gani huko, mto Nile huko wanaogelea, wale walikuwa wanasema Tanasha hawezi karudi, Tanasha hawezi kafanyeje fanyeje. Hapana, ya watu msiongee mkamaliza maneno.
Ambao wako mto Nile ni wa nani hao ndugu yangu?
Sio wale wanaenda wakaliwa tu na mamba mto Nile. Walikuwa wanasema kwamba nani Tanasha arudi. Washa wako mto Nile sasa hivi kule wanaogelea huko wanaliwa na mamba. Kwa sababu unajua walikuwa wanaongea mpaka wanafunga kabisa kwamba hivi hatuwezi.
Hatuwezi, lakini Timu Zari inasema Tanasha hawezi kuja pale akakabidhiwa naye jiko.
Sisi wa Kenya tunaishia hapa.
Mtoto amefika ameomba jiko.
Kwamba Tanasha anaona mwanamke jiko bana. Unajua zile za Zari kipindi amefika. Za mwanamke jiko bana, ziko. Mwanamke jiko bana, Zari kafika, kaangalia si kabati Hamisa nani Esma anasifia kabati iko wazi, kawachukua dada wa kazi, wameenda kununua vyakula, sisi kabati iko full, wanapika tu.
Inaonekana Tanasha ndo kwa kataalamu kwenye jiko kuliko Zari. Sema kenyewe kapindi na mapicha picha.
Kozi. Kujionyesha onyesha manini. Kwa hiyo Mama Dangote imebidi aonyeshe.
Hebu tuangalie kwanza hapa nyama inavyotokota. Kwa sababu tunaweza kuwa tunaongea lakini watu hamuelewi. Tuangalie hapa nyama inavyotokota. Nyama inavyotokota.
Mtoto anapika mpaka Mama Dangote ndo ameamua kuposti.
Mtoto anapika. Hebu tuangalie hapo video.
Ah, babu. Ki.
Kama ambavyo umetoka kuangalia, unaona kabisa isee, nyama inatokota, nyama inaiva, nyama iko fresh.
Of course mapishi mtoto na mwana kwa pale ndo yeye, afu unasikia sauti anaongea sauti pale ni nini, si mtoto wake kwa anataka nyama kidogo, akama si ni nini, tulia pale Mama Dangote. Kwa ni Mama Dangote anayechukua video au ni Tanasha mwenyewe?
Mama Dangote.
Mama Dangote anachukua. Kwa hiyo Mama Dangote naye, Mama Dangote ni wa moto kumbe.
Alafu akaja akaposti.
Unajua hapo naanza kujua vitu vingine sana vinaanza kuibuka.
Acha. Mama Dangote anaonekana ndio maana wanamuita hana msimamo.
Mama kwa sababu kufuatafuata hivi anaenda kwenye mboga pale, si ile awaamishe kwamba anapika. Ile awaamishe kwamba Diamond yuko na nini, mwanangu huyu binti amefika na anafanya anapikia nani? Anampikia baba NJ. Kwa mama atabidi aonyeshe anakoenda hivi, anachukua ka video au anachukua kimya kimya.
Enda.
Jamani, ya mambo haya ni mazito.
Kwa manake Mama Dangote upendo ambao upo kwa Zari ndio upo kwa Tanasha.
Kabisa. Kwa sababu aliyofanya Zari kipindi amekuja ndo amefanya Tanasha.
Ndio anaofanya Tanasha.
Tanasha kaingia jikoni kupika. Tanasha anarekebisha msosi pale nini, watu wapate burudani. Kwa hiyo kila kitu alichokuwa anakifanya Tanasha na Zari za Boss Lady kipindi amekuja, pia Tanasha endapo atakaa siku nyingi kama hivyo alizokaa Zari, basi tutayaona.
Zari.
Tutayaona au na zaidi. Kwa sababu tumeshaanza kuona mara kwenye chumba kimoja, ile kwa Zari hatukuona, Kwa hiyo Mondi yuko chumba kimoja na Tanasha, Zari hatukuona kama wako wote.
Nakubali.
Kwa hiyo tunaona tu kila mtu mwisho wa siku tunaona tu kwenye ndinga, tunaona tunaenda kuangalia mpira si Simba na nini.
Kwa kusema hivyo manake 100% wampasha kiporo.
Ya, inawezekana lakini pia haijawezekana, inaweza isiwezekane. Kwamba kupasha sio ni makubaliano. Alafu inategemea na situation ya mtu yukoje. Unakuta huyu mimi anajisikia vibaya tu ananiuma, sema basi okay poa, hamna tatizo. Mimi niko hivi na hivi na hisi.
Wanawake anakimbilia tumbo linaniuma.
Tumbo linauma. Ukaambiwa tumbo linauma unajiongeza mwenyewe, sema okay fine nishaelewa. Unaona pumzika kwa hadi lini? Labda after 3 days tunaweza tukafanya.
3 days nitakuwa tayari nimesharudi Kenya.
Na baada hapo na hiyo kesho yake hizo anapiga haraka haraka, nitakuwa nifanye mchongo wangu haraka haraka nipepee. Muona kwa hiyo anakuelekea Simba anataka nipige tena mtoto mwingine.
Nishaona huyu anayejiita Lion huyu.
Unajua mimba zinakaga hivi hivi, yani zinasubiriaga tu mayai yako hivi nasubiria. Kengine anafika kule anaanza mabadiliko, maana mabadiliko, anasema mbona sipendi soda siku hizi?
Tumbo linaanza kutuna.
Napenda mapera mabichi. Mbona napenda malimao mimi? Imekuwaje? Kwa hiyo unajikuta tena mambo yamebadilika. Kwa hiyo inabidi uwe makini zaidi.
Tuwe makini. Lakini jamani, kitu ambacho tunataka tuaminishe, mnapokuwa mnazungumza kitu mwe na mipaka.
Ya kabisa.
Mnapokuwa mnamzomea mtu mwe na mipaka.
Usiongee ukamaliza maneno yote.
Mama Dangote haeleweki.
Usiongee ukamaliza maneno yote.
Mama Dangote watu walikuwa wanaaminia kwamba yani yeye ni Zari the Boss Lady.
Hata akija Tanasha hata kuwa hatampenda. Kwa useme kwa mama kweli niamini mama yeye tu huo ni msimamizi wa mali za Mondi. Kwa sababu unaona aendege hata kazini, yani kabidi aje kuchukulia kwanza na mkwe.
Eti hata kazi yake si manage.
Si ndio hivyo maanake
Kutoa ushauri kwenye makampuni ya Diamond, kwenye muziki.
ni Mondi alitafuta pesa, akabidi mama haitaki kufanya kazi yoyote. Kwa akija mgeni yoyote pale kwangu, mama njoo kakae naye.
Wewe toa ushauri.
Mondi ukuta hapo kipindi za
Hamna pia pale Mama Dangote ajaenda kwa Tanasha, ameenda kwa mjukuu wake.
kwenda kumcheki
Yani pale ajaenda kwa Tanasha, ameenda kwa mjukuu wake.
wake, na Tanasha pia akiwepo
Tanasha yeye atajijua, ila yeye ameenda kwa mjukuu wake.
wake kwenda kumsalimia.
Diamond ndio yuko pale kwa sababu ya Tanasha. Sababu labda wote wapo kwa ajili yao, wanategemeana.
Au Tanasha yupo kwa ajili ya Mondi. Wanategemeana kwamba sio mtu.
Lakini Mama Diamond yuko pale si kwa ajili ya Diamond, wala ameenda pale kwa ajili, kwa sababu Diamond kila siku anamuona. Tanasha, huyu si mke wa mtoto wangu, sawa, haina shida.
Nenda kamwangalia mjukuu wangu kakua
Nimeangalia mimi mjukuu wangu.
yupoje sasa hivi. Kwa maana yake pale sasa hivi Tanasha anakaa kwa uhuru, kwa yani ana amani kwamba nina mtoto.
Yeah.
Yaani kwamba siwezi hata wakaniambia kwamba si nini nini si.
Yaani pale Tanasha anakaa kama mama mwenye nyumba.
Yani pale yani hapa ni sina mtoto na mtoto huyu hapa ni kibazari kinachompa kiburi. Mtoto akiingia mtandaoni anakuta yani ndo pacha wao kabisa. Yeye ndo anasema yani kwanza nimewaletea mtoto ambaye ana yani hapa yupo lazima sema kwa mkinizingua mimi naondoka jumla.
Anafanana na nyie.
Naenda Italy moja kwa moja hata Kenya Sky. Mkini na mtamuona mtoto anasema sasa pacha wetu huyu kweli tutamuona wapi? Inabidi wawe wapole.
Anabidi wawe pole.
Yani kiburi kwamba pacha yeye ndo pacha wao kabisa huyo. Yani ndo nini nini. Hapo nafurahi nasema da kweli mtoto hapa nimewakomesha kabisa hapa. Kwa mtoto kidogo ningechenga tu kidogo mtoto akafanana hata na watu wa nyumbani. Nyumbani Kenya huko wakacha hata ndugu zangu.
Akafana na Eric Omondi hapa.
Wakacha kufanana na hii familia. Sasa nikawa na moto, lakini kwa sababu asivi kidogo kawaotea. Kawashika ambapo sehemu wanapataka wenyewe. Unajua huku unampatia mtu sehemu ambayo alikuwa anataka. Ka ni wa kiume alafu kafanana na Diamond.
Inakuwa ni hatari.
Alafu kwamba huyu hapa ndo Simba mwenyewe sasa mdogo, alafu ni Nasibu Junior. Alafu wakati kuna Simba Junior.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.